Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa pwani na kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi. Wananchi katika maeneo kadhaa kisiwani Pemba wamekuwa na hofu juu ya uwepo wa magenge ya waganga wa kiasili wanaojifanya kuwa ni waganga, lakini wanafanya utapeli ambao wamekuwa wakiufanya kwa baadhi ya maeneo kisiwani hapa, huku wakichukulia watu fedha zao bila kuwa na kibali maalum. Katibu wa Sheha wa Shia Kinyasini Hamadi Mustafa Omar amesema serikali ya kijiji haina taarifa yoyote juu ya kuwepo kwa waganga hao, lakini waganga hao wametokea mkoa wa Tanga.
Kwa kumfuatilia mganga huyu au waganga hawa kulingana na kisa kilichotokezea hapa kipindi cha karibuni kama miezi 3 mpaka 4, waganga kutoka Sumbawanga walikuja kwa njia kama hizo, kwa kuja kutoa tiba asilia, hatimaye wakawatapeli watu pesa zao na baadhi ya vitu vyao na kuondoka, na hamna mafanikio yoyote ambayo yaliweza kupatikana katika kutoka tiba hizo. Kwa sababu gani unakuta watu wa namna kama wanavyoingia kienyeji wanakuwa asilimia kubwa wanakuwa na mambo ya kiutapeli tapeli, kuwatapeli wananchi. Unaona hapo ambao unakuta kwamba sisi ni waganga, kwa tutawafanyia hivi na hivi, kwa hali zenu zitakuwa, baadaye wanaondoka, hamna tiba yoyote iliyoweza au uzima wote ambao unaweza kupatikana.
Kama nilivyotamka kwamba ninatoka Tanga, ndio mkoa wangu, alafu wilaya ni Kilindi. Nafanya tiba asilia kwa magonjwa ninayoyamudu, nisiyo ya mudu basi hayo yanabaki kama yalivyo. Ikawa kama sikosei, nilikuja kuchukuliwa, ilikuwa tarehe ngapi? Nikaja Unguja. Kufika Unguja nikafanya tiba ya mtu ambaye niliyemwitiwa. Kwa bahati nikafanikiwa, kapata nafuu. Sasa aliyeniita aniambia kuna nyumba yangu iliyokuwa Pemba, twende ukairekebishe, ukaiwekee mazingira mazuri. Naambia hamna shida. Aniambia lakini sasa tangulieni nyie, mimi bado na mgonjwa hapa hospitali, nitawakuta. Akatukabidhi kijana wake, ndio tukaja naye hapa.
Tokea kufika hapa labda pengine mmekaa tu au mnafanyaje? Labda pengine mnasema kwamba tayari hajafika, mmekuja hapa kwenye nyumba.
Tulikaa tu, hatukuwa na kazi yoyote tunafanya.
Hadi muda huu hamjatibu hata mgonjwa?
Hatujatibu mgonjwa, ndio tulio mtibu huko tulikotoka.
Na mnasema pengine mwenyeji wenu ni mtu gani hapa mlifikia?
Anaitwa ni Ali.
Ndio sheha au unasema
Sio sheha.
Ali gani?
Anaitwa Ali Siasa Juma.
Ali Siasa Juma.
Ambaye ndo
Kufuatia kadhia hiyo, Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala limewataka waganga wa kienyeji kuhakikisha wanafuata sheria ikiwemo kukata leseni halali zitakazowawezesha kufanya kazi yao kwa amani.
Halisia kwamba jamii inakuwa kwanza inakuwa haichunguzi vitu kama hivi hapa. Jamii inakuwa haichunguzi vitu kama hivi hapa, na kuna matokeo mengi tu ambayo kwamba yamejitokeza kwenye jamii juu ya uwepo wa watabibu ambao hawajulikani, hawatambulikani kisheria. Tunayo mifano mingi tu kwamba wanatoka watabibu kutoka maeneo tofauti wanaingia sehemu, wengine wanakuwa wamefuata sheria, lakini wengine wanakuwa hawapo kisheria. Wale ambao kwamba hawapo kisheria ndio ambao kwamba kwa asilimia kubwa tunawakuta wanakuwa wanafanya matokeo mbalimbali ambayo hayastahili kufanya. Wengine wanatibu wagonjwa na kupelekea hata masuala ya udhalilishaji. Mifano yapo, kwa sababu malalamiko yanakuwepo kwenye jamii, umeona? Lakini kuna wengine wanatumia fursa hii ya tiba asili Kuleta utapeli kwenye jamii. Kwa hiyo tunachotaka kukupeni kabla ya kuanza taratibu zenu ambazo kama mmejipangia, tufuate sheria. Na sisi kama serikali hatakuwa tayari kumruhusu mtu kufanya matibabu ikiwa yupo nje ya sheria. Na ndio maana leo hii tumefika kwenu. Na kuja kwetu sisi tumepewa taarifa. Leo hii tumepokea taarifa ofisini Wete Kinyasini, kuna watabibu wametoka Tanzania bara wanafanya matibabu. Ndio maana tumefika hapa. Kwa hiyo sisi tumekuja kama ni serikali, kama ni wizara, kama ni Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.